Karibu Tuzo Online.
Tukiwa tumeshuhudia VAR katika dimba la Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kabisa, na VAR ikinufaisha klabu ya Simba baada ya mkwaju wa penalty kupatikana, Bernard Morrison akiwekwa chini na Simba ikapata goli pekee katika mchezo wa leo ambao umemalizika kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo uliokuwa na kasi kweli kweli, hasa dakika za mwisho. Orlando Pirates waliamka wakitaka kupata goli na wenyewe pengine kufaidika na goli la ugenini, lakini mambo yakawa tofauti. Simba walionekana kuanza kwa tempo ya chini sana, walikuwa wakienda taratibu na Orlando Pirates wakawakaribisha taratibu, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba wameitika wito kweli kweli wa Ahmed Ally ambaye alifanya hamasa kubwa sana kuhakikisha mashabiki wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na kweli kweli wameujaza. Sasa hapa tunaenda kutazama takwimu za mchezo wa hii leo ambao umemalizika kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, dakika 90 ikiwa ni 1-0. Umiliki wa mpira yani possession, klabu ya Simba imeongoza ikiwa na asilimia 55, wakati Orlando Pirates wakiwa na asilimia 45. Kadi za njano 3 kwa Orlando Pirates, Simba wakipata kadi ya njano moja tu ambayo alipata Pape Ousmane Sakho. Faulo Simba wakicheza 12, Orlando Pirates wakicheza faulo 18. Offside ni 0-0, kona ni 5-5. Wakati mashuti Simba wamepiga mashuti 17, mashuti 5 yakilenga goli na shuti moja ikiwa ni goli. Wakati Orlando Pirates wamelenga mashuti 3 wakiwa wamepiga mashuti 7, lakini hawajafanikiwa kupata goli licha ya kupiga mashuti hayo ambayo yamelenga goli. Simba iliwakosa kiungo Sadio Kanouté aliyekuwa na kadi za njano, lakini pia beki Joash Onyango. Kwenye mchezo wa pili wote hawa watakuwepo na mchezo utafanyika nchini Afrika Kusini ikiwa ni mwezi wa 4 tarehe 24. Je, Simba atafanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini unaweza kutuandikia maoni yako kwa namna ambavyo mnatazama Orlando Pirates. Simba ana nafasi gani kwenda kwenye hatua ya nusu fainali? Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.